Kwa jina la Yesu. Wangapi wana amani siku ya leo? Mama, unaendeleaje? Simama utueleze kidogo. Nani mtumishi yuko hapa please. Mic hiyo please. Mpe mic hiyo mama. Haraka haraka tuna muda. Bwana asifiwe.
Mimi namshukuru Mungu kwenye madhabahu nimemwona Mungu.
Ndio. Amen.
Ni kwamba nilikuwa kwa muda mrefu nilikuwa sisikia, afu kwenye masikio kuna vitu vilikuwa vinatembea. Lakini namshukuru Mungu nilivyomwona mtumishi kwa nguvu za Mungu nasikia naendelea vizuri.
Ndio. Sikio nasikia sasa kwa mbali, sikio la kushoto, nyosha mkono.
Nasikia kwa mbali.
Father, I pray in the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ulionipa natamka kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila uziwi uachie maisha yangu. In the mighty name of Jesus. Kuanzia leo uwe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Nini ambacho kilikuwa chanzo cha hii tatizo? Uliona nini?
Chanzo ni kwamba nilikuwa nimelala wakati fulani nikaona namnyonyesha bibi akaja nikawa namnyonyesha.
Bibi mtu mzima, I said,
Mtu mzima. Nilipomnyonyesha basi ile hali ndo ikanipata.
ikakupata, lakini Yesu alikufungua uwe mzima katika jina la Yesu.
Ndio. Amina mtumishi. Amina mtumishi.
Amen. Bwana asifiwe sana. So leo nataka tuombe kwa ajili ya familia zetu. Mwombe mwenzio familia. Okay. Unapokuja kwenye kituo cha maombi, neno la Mungu linasema kwenye Nyakati 20:20, Nyakati wa pili 20:20. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao Mungu aliwatendea mambo makuu na waona, lakini sina muda wa kuwauliza kwa sababu mlipewa muda wa ushuhuda na sijaona mmesimama kushuhudia. Bwana asifiwe. Lakini today nguvu za Mungu ziko hapa. Make sure hauondoki kama ulivyokuja. Bwana asifiwe sana. Tuliwahi mapema, naomba Jumatatu mwahi tena kwa sababu nitaonana na watu kuanzia saa 7. Kwa hiyo wahi ili tuweze kupata muda wa watu wote kuwaona, alafu tufanye maombi. Nyakati 20:20. Bible inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu. Mwambie mwaminini Bwana Mungu wenu. Mwambie jirani yako, mwamini Bwana Mungu wako, utathibitika, ndipo utakapothibitika. Mwambie ndugu yako, mwamini Bwana Mungu wako, ndipo utakapothibitika. Waaminini manabii wake, ndipo mtakapofanikiwa. Bwana asifiwe sana. Hili ni neno la mfalme anawaeleza wana wa Israeli baada ya wafalme watano kuinuka kupambana nao. Narudia tena, waliibuka prince wafalme watano kwa ajili ya kupambana na Yuda. Na huyu mfalme Yehoshafati akamgeukia Bwana, akatafuta uso wa Mungu, akatangaza kufunga. Wafalme watano wakisema labda nchi tano leo zikaamua kupigana Tanzania, nchi tano, nchi tano. Fikiri, nchi tano zimeinuka, marais watano wameamua kupigana na nchi ya Tanzania. Bible inasema rais wa Tanzania akamtafuta Bwana, akaelekeza watu wafunge na kuomba kwa ajili ya Mungu kuwatoa kwenye mkono wa adui zao walikuwa wameinuka kwa ajili ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Yehoshafati anamwambia watu, mwaminini Mungu Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapodhibitika. Kwa maana nyingine alikuwa anawatoa kuondokana na stress za wafalme watano walioinuka juu yao, wasiwaze kwa habari ya maadui, ila wamwamini Mungu, kwa sababu unapopeleka imani yako kwa Bwana, Mungu anakudhibitisha kwenye biashara ambayo maadui wamekuinukia. Hupaswi kuwaza maadui zako, ila unapaswa kudhibitika ndani ya Kristo Yesu Bwana. Maana unapomwamini Bwana, Bwana maadui wao kwa wao tutaona huko mbele. Lakini akaendelea kuambia, Waamini manabii wake, ndipo mtakapofanikiwa. Nataka nikueleze hivi, nimekuja hapa kama nabii wa Bwana kutamka kwenye maisha yako, kwa sababu kinywa changu kimebeba majibu ya maombi yako. Kinywa changu kimebeba solution ya ndoa yako. Unapoamini na ukapokea, Mungu wa mbinguni anakufanyia wepesi. Natangaza kila adui aliyeinuka kwenye maisha yako aporomoke katika jina la Yesu. Natangaza kila mtesi aliyeinuka kwenye uchumi wako aporomoke katika jina la Yesu. Nasema kila mchawi aliyeinuka kwenye biashara yako aporomoke katika jina la Yesu. Somebody say amen. Nataka nikwambie ukombozi uko kwa Kristo Yesu Bwana. Usiangalie mazingira unayopitia. Hilo ni jambo dogo. Tufungua na mimi Zaburi ya 37. Zaburi ya 37, mwana Mungu, afu tuingie kwenye maombi. Zaburi ya 37, oh no, Zaburi ya 37 mstari wa 10. 37 mstari wa 10. Biblia inasemaje? 37 mstari wa 10. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo, utapangalia mahali pake, wala hapata kuwapo. Yule asiye wa haki aliyesimama kwenye maisha yako, mwambie bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo. Tatizo unalopitia hutaliona tena. Mchawi anayekutesa hutamuona tena. Magonjwa yanayokutesa hutayaona tena. Niambie bado kitambo kidogo. Niambie tena bado kitambo kidogo. Pamoja na kwamba wafalme waliinuka, Yehoshafati akamtafuta Bwana. Biblia inasema akaweka waabuduo. Wale watu wakaanza kuabudu, wale watu wakaanza kusifu. Wakati wanasifu, Biblia inasema Mungu akainua waviziao juu ya majeshi waliokuja kupigana na Israeli, wakapigwa, baadaye wakajiinulia mapanga wao kwa wao. Jioni ya leo nataka niseme hivi, unapoomba maadui zako wakainuliane panga wao kwa wao, wakatane wao kwa wao. Yasema amina kubwa, anasema wainuliane panga wao kwa wao katika jina la Yesu. Maombi unayoomba unatuma upanga wa Bwana kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, afya yako inayoyumba. Nasema hilo pepo likutane na upanga wa Bwana. Wangapi wamenielewa? Uko tayari tuombe? Uko tayari tuombe? Haleluya. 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 Leo lazima kieleweke, mwambie mwenzako kieleweke. Nimekuja kutangaza hautakufa bali utaishi. Narudia tena, kuna mtu hajanielewa. Hautakufa bali utaishi. Hautakufa bali hautakufa bali utaishi. Katika jina la Yesu. Nasema hautakufa bali utaishi. Ajali haitachukua maisha yako. Korona haitachukua maisha yako. Katika jina la Yesu. Kila pepo wa mauti naukemea. Kila giza ya mauti naikemea. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunatangaza uzima. Tunatangaza uzima. Tunatangaza uzima. Kilimanjaro iokolewe. Kwa jina la Yesu. Familia zipone. Kwa jina la Yesu. Yeah. Somebody sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Rudia tena, sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi tumepona. Sikiliza mwana wa Mungu, nikwambie kitu cha mwisho. Mauti na uzima viko katika uwezo wa kinywa chako. Narudia tena. Mauti na uzima viko katika uwezo wa kinywa chako. Kile unachokitamka kitatokea. Na Bible inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Hebu mwambie mwenzio bidii.
Bidii.
So that means unapokuwa mbele za Bwana ukiomba, ongeza kitu kinachoitwa bidii. Bidii huko Uchagani wanasemaga Manao windine kila kindo laki hichi. Mtoto mtiifu hula kitu asichokidhania au anapewa kitu ambacho hakuwahi kujitarajia, kwa sababu akiambiwa kachote maji anaenda, anaitika, habishi. Wengine wanakuja jikuta wameachiwa urithi. Mimi nimeona kuna watu wameachiwa urithi. Mimi mwenyewe nimepewa shamba bila kutarajia. Mjomba wangu akaniita ananiambia, kwa sababu umekuwa ukija kunisalimia na ukiniuliza habari miaka na miaka, umekuwa kama mtoto wangu, zaidi ya mtoto wangu na watoto wengi. Ile shamba ambalo ninalo sehemu fulani nimekuwekea na wewe eneo. Sio mtoto wa kuzaliwa tumbo, ila kwa sababu nalikuwa mtiifu kwake, nikapewa na mimi hazina fulani ambayo sikuitegemea. Mwana wa Mungu, I want to tell you, kadhalika unapoomba kwa ajili ya kutaka majibu kutoka kwa Bwana, weka kitu kinachoitwa bidii. Bible inasema waaminini manabii wake mtafanikiwa. So that is, mtumishi wa Bwana anapokupa maagizo, unapoyafanya kwa bidii, mwambie mwenzio kwa bidii.
Kwa bidii.
Kuna watu hapa mimi nawaona toka tumeongea bado wako kwenye usingizi. Bwana asifiwe sana. Yaani hajui kama nini kinachoendelea hapa. Mwana wa Mungu amka, mwambie jirani yako amka.